Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota dhahabu usingizini, tunasema dhahabun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kavaa bangili ambayo ndani yake ina mchanganyo wa dhahabu. Umevaa bangili ambayo ndani yake ina mchanganyo wa dhahabu, basi ndoto hiyo inakujulisha kuwa utaondokewa na mali au utapatwa na mitihani kulingana na ukubwa wa bangili hiyo, au utapatwa na ghadhabu za kiongozi kama rais au sultani au mfalme, yani utachukiwa chukiwa tu na nini, kulingana na ukubwa wa hiyo bangili. Kwa hiyo kama bangili yenyewe ni ya kwenye kidole hiki, huwezi kuifananisha na bangili ya huku kwenye hii pingili. Kwa hiyo kadri ile bangili inavyozidi kuwa kubwa, ndivyo ukubwa wa matatizo yatakao kukuta itakuwa ukubwa wake hivyo hivyo. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota dhahabu usingizini, tunasema dhahabun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anayeyusha.